Mchezaji ambaye nitataka asajiliwe ni yule ambaye atakuwa amecheza mechi nyingi kwenye ligi ya kwao na zile za kimataifa. Hiyo ni pepenyezewa hapa, ni kauli ambayo imetolewa na Charles Boniface Mkwasa Master, kocha wa Young Africans ambaye yuko na kinoa kikosi hicho, na hiyo imekuja mara baada ya wachezaji ambao wameshushwa Young Africans, ikiwemo wachezaji ambao wametokea nchini Eritrea, lakini wengine wametokea DR Congo. Wote wako Jangwani kwa sasa hivi, Jangwani raha kwa sasa, wanasema hivyo wenyewe wananchi kwa ukaribu zaidi. Sasa imekuwaje ama ni nini mpaka kitu hicho kimezungumzwa ama yote hayo yamezungumzwa? Basi nikukaribishe ili niweze kukufahamisha kwa undani zaidi wa taarifa hiyo ili uweze kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu. Hii ni Gridi ya Taifa ya ripoti zote za kimichezo. Young Africans ambayo juma kama moja hivi lililopita walitoa taarifa rasmi kabisa ambayo alithibitisha hapa mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano, namzungumzia Hassani Bumbuli. Pengine labda tujikumbushe kile ambacho alikizungumza Hassani Bumbuli juma moja lililopita juu ya wachezaji ambao wamewaleta kutoka nje ya nchi wakiwa na wachezaji wanne kwa idadi ambayo ilitajwa ama kile ambacho kiliweza kuzungumzwa.
Ni kweli tumepokea wachezaji wanne kutoka Rwanda, tumepokea midfield mmoja, kiungo mchezeshaji, lakini pia kutoka Uganda tumepokea beki wa kushoto na striker wawili, mmoja anatoka DRC na mwingine anatokea Ghana.
Na malengo makubwa ni kwamba watakwenda kuziba nafasi ya wale wachezaji wanaotajwa kutaka kuondoka, wakina Lamine Moro, wakina Sadio, wakina David Molinga. Ndio Yanga inaelekea sasa kuweza kuziba mapengo yao.
Hapa hatusemi hivyo, tunachozungumzia hapa ni kwamba kama wanaondoka au wanabaki sawa, lakini tunasema kwamba tunasajili strategically katika maeneo ya strategic ambayo tunataka kuzungumza, tunataka kuyajazia, yani tunataka kuweka nguvu zetu.
Okay.
Beki wa kushoto.
Mtaalamu huyo Hassani Bumbuli, nilikuwa na kukumbusha kidogo kuhusiana na hicho ambacho kilizungumzwa juma moja hivi ambalo limepita mpaka hivi leo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walishushwa ama wameletwa kikosini Young Africans, lengo likiwa kama ambavyo umemsikia Bumbuli, lakini alama pointi nyingine ambayo nimeinasa hapo ni kwamba kwa upande wa kushoto kidogo kuna tatizo kwenye beki ya Young Africans. Kwa hiyo hayo pia ni miongoni mwa malengo ama kile ambacho kimeweza kuwafanya wachezaji hao kuweza kuletwa kikosini Young Africans ama kuja kufanya majaribio kwenye timu hiyo. Ikumbukwe kwamba wamekuwepo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanyiwa hivyo, ama kwa kawaida kwa wenzetu imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wachezaji huwa wanaletwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa majaribio, na kama watapita basi huwa wanasajiliwa ama wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza baada ya uongozi ama timu na benchi la ufundi kwa ujumla kuweza kujiridhisha na viwango vya wachezaji hao ambao wanakuwepo wamepelekwa hapo kwa majaribio. Kwa hiyo Young Africans pia imetumia nafasi hiyo kama ambavyo Simba ilishawahi kufanya hivyo kipindi ambacho kina Lamine Moro, Sadney Urikhob walivyokuja hapa nyumbani nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, walikuja kwa ajili ya kuweza kufanyiwa majaribio, na majaribio hayo ambayo kama wangefanikiwa basi wangeweza kusajiliwa jumla kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini haikuwa hivyo. Taarifa ambazo waliwahi kuzitoa Simba ni kwamba hawakuwa na nafasi ya kuweza kuwapa wachezaji hao kulingana na wachezaji waliokuwepo kikosini Simba. Sasa Young Africans pia imepata nafasi ya kuweza kupatiwa wachezaji ama kutembelewa na wachezaji hao wa kimataifa ambao wamekuja kwa lengo la kuweza kufanya majaribio. Yanga ambayo kwa msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili iliweza kupambana na kuhakikisha kwamba inanasa saini za baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wana matumaini nao ama matamanio nao kwa ajili ya kuja kuisaidia timu hiyo, lakini mambo yalikwenda tofauti na wachezaji hao walikuja wakavunja mikataba na klabu hiyo ya Jangwani. Yanga ikaongeza kuwa kwamba kuondoka kwa wachezaji hao haiwezi kuwa kikwazo na kuifanya timu hiyo kuweza kurudi nyuma ama kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano tofauti tofauti ama kwenye ligi na ile michuano ya Azam Federation Cup ambayo watakuwa wanashiriki. Na uongozi ukathibitisha kwamba wamejipanga na watahakikisha kwamba wanafanya usajili wa maana kwa ajili ya kuendelea kukijenga kikosi hicho cha Yanga na kupata matokeo ya ushindi kama ambavyo wana Yanga walikuwa wamezoea. Sasa kaimu kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master, amewapa masharti baadhi ya nyota wapya wa Yanga waliotua kufanya majaribio kikosini hapo, ambapo wanatokea nchi za Eritrea, DR Congo, Ghana, Malawi, Uganda, ambao ndio wanatajwa ama wametajwa kwamba wapo Young Africans. Iliwapokea wachezaji hao wa kigeni wanne ambao ni viungo wawili, mshambuliaji mmoja na beki mmoja, huku Mkwasa akisisitiza kwamba mchezaji atakayepata nafasi kati yao au kati ya hao ni yule mwenye historia nzuri ya kisoka ikiwemo kucheza mechi nyingi za ligi ambayo ametokea. Kauli ya Mkwasa imemaanisha ama inamaanisha kwamba wale wachezaji ambao tumezoea kuwaona kwenye mitandao wakionyesha makali yao, lakini uwanjani hakuna kitu, hawatasajiliwa na Yanga katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Ipo katika mchakato wa kuboresha kikosi, naizungumzia Yanga baada ya mapungufu ambayo waliyaona ama yalijitokeza katika dirisha kubwa la usajili kwa baadhi ya nyota ambao walisajiliwa kutoka nje kutokuwa na faida katika kikosi cha kwanza, na hiyo ni kutokana na kutokutumikia vyema timu hiyo ya Jangwani. Taarifa ambazo nimezipata kutoka Yanga zinasema kuwa Mkwasa ameonyesha msimamo wake katika dirisha dogo la usajili ambalo tayari imeshakwisha kufunguliwa, na kwa kuhakikisha hilo, nyota atakayepata saini ndani ya timu hiyo ni yule ambaye atakuwa amechezea mechi nyingi za ligi ya kwao na timu ya taifa, na tofauti na hapo hakuna atakayeweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha Yanga. Na nukuu hapa, kuna wachezaji wanne wametua kutoka Eritrea, DR Congo na Nigeria katika nafasi za ushambuliaji, mmoja viungo na beki mmoja kwa ajili ya majaribio ambao watafanya kwa muda wa siku 3 ili kumpa nafasi mwalimu kumsajili atakayeona anafaa. Lakini kocha Mkwasa amesisitiza kuwa mchezaji atakayepewa nafasi ya kusajiliwa na Yanga ni yule ambaye atakuwa amecheza mechi nyingi kwenye ligi ya kwao na mechi za kimataifa ambavyo tunafahamu kuhusiana na hilo. Lakini Mkwasa pia kwa sasa amesema kwamba baadhi ya nafasi za wachezaji kuweza kuzungumzia ni jambo hilo litakuwa na wakati wake ambapo litakuwa limefikiwa ama wakati utakapokuwa umeweza kufika. Kwa hiyo huo ni msimamo ambao umetajwa ama unazungumzwa kwamba Charles Boniface Mkwasa amewekea juu ya hilo ama amesimama kwenye hilo kuweza kuhakikisha kwamba timu inaendelea kupata matokeo mazuri, lakini pia kuondoka zile lawama ambazo zilikuja ama zimekuwepo zikienda moja kwa moja kwa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans juu ya timu hiyo kushindwa kufanya vizuri, huku mashabiki wakitupia lawama mbali mbali. Lakini Charles Boniface Mkwasa ameendelea kuweza kuwataka mashabiki waendelee kutoa ushirikiano Na furaha itarejea Jangwani kama kawaida ama kama ambavyo walikuwa wamezoea. Nafahamu kabisa kwamba yuko Young Africans kwa muda Charles Boniface Mkwasa, na ameendelea kuridhishwa na jinsi wachezaji wake wanavyocheza na wamekuwa na maelewano, kitu ambacho ni kizuri, na amewataka ama ameendelea kuwaomba mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kuweza kukaa mkao wa kula kwa ajili ya mambo mazuri ambayo atakuwa akiyafanya ama ataendelea kuyafanya. Ni kocha wa zamani ambaye ameshawahi kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na anasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo kikosi chake kinavyoimarika na wanatarajia kuweza kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Na mnukuu hapa, anasema viwango vya wachezaji vinaimarika siku hadi siku, ni jambo zuri. Wachezaji wana morali na wanapokea vizuri mafunzo tunayowapa. Na tarajia tutafanya vizuri kwenye ligi na michuano ya FA iliyoko mbele yetu, alisikika akizungumza Master Charles Boniface Mkwasa ambaye ameendelea kukinoa kikosi hicho na kimeendelea kuweza kupata matokeo mazuri ikiwemo kwenye mechi za kirafiki ambazo walizicheza. Nazungumzia ule mchezo ambao walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mwamgongo Football Club ya pale mkoani Kigoma, ambako walicheza mchezo mmoja wa kirafiki, lakini mchezo wa pili ambao walicheza dhidi ya Kigoma Stars ambao waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa hiyo Master anaamini kabisa kwamba furaha itaendelea kuwepo Jangwani, lakini pia mashabiki waendelee kutoa ushirikiano kama ilivyokuwa siku zote, na mambo mazuri watarajie kuweza kuyaona kutoka kwa kikosi chake ama kutoka kwa wachezaji ambao nao. Young Africans ambayo inaendelea na mazoezi ama inaendelea na kambi yake kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia michezo ya FA kama kawaida. Sasa nakuachia nafasi pia ama wakati wa kuweza kuniandikia maoni yako juu ya hiki ambacho umekisikia na msimamo wa Charles Boniface Mkwasa kwamba wachezaji walioletwa kikosini kwa ajili ya majaribio atakayepata nafasi ni yule ambaye atajiridhisha naye, lakini pia lazima awe na rekodi nzuri kwa maana ya historia nzuri kwanza kwamba kwenye ligi ambayo anatoka, kwa maana kwamba lazima awe amefanya vizuri kwenye ligi ya nchini kwao, lakini pili, lazima awe ni mchezaji ambaye anapata nafasi ama anacheza katika kikosi cha timu ya taifa, kwa maana kwamba anashiriki kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa kwa ngazi ya utaifa. Hivyo ndivyo ambavyo anavizingatia kwa sasa hivi, na hii ni nafikiri itapunguza zile lawama ambazo zijitokeza siku za hivi karibuni juu ya wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Maoni yako ni yapi? Nitayapitia halafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Assalamu alaikum.